Tuwape mawaidha mawili matatu kuhusiana na ndoa, tutawapa kwa sababu sisi ndio wakongwe kwenye ndoa. Yes. Yeah.
Okay, Dr. Cheni, umehudhuria shughuli nyingi sana kama MC. Shughuli ya leo Dida unaionaje labda?
Imependeza. Imependeza, ameipangilia vizuri kabisa. Yaani kila kitu kiko vizuri kabisa.
Okay, kwa uweledi wako, wetu wengi sana wanatafsiri kwamba Dida kwa sababu ameolewa zaidi ya mara tatu, hii mara ya nne, kwamba huenda na hii ndoa yake ikawa ni fupi sana kutokana na muonekano wake na jinsi anavyoongea. Hii kwako unaionaje?
Kwanza niseme neno moja. Kwanza yeye kuolewa mara nne ni bahati. Kuna watu ambao hata ndoa moja hawaipati. Hata hiyo ndoa moja wanaisikia kwenye picha tu. Sijui tunakubaliana kwenye hilo? Umeelewa? Yaani mtu ndoa moja tu hajaipata. Sasa Dida ina maana anakwenda ndoa ya nne. Ina maana binti ana bahati sana. Umeelewa? Lakini kwamba atakaa muda mfupi mimi sidhani. Mimi nafikiri hawa jamaa ndio hii ndio ya mwisho. Yaani hii ndio ya mwanzo na mwisho yani. Yes, itadumu muda mrefu. Inshallah wote tuwaombee.
Okay, Dr. Cheni, tumeona kipindi fulani uliingia kwenye siasa. Labda watu wangejua kwa nini uliamua kuingia kwenye siasa na sasa hivi tunaona upo kimya.
Sasa niliingia kwenye siasa ili niweze kuwaongoza wananchi. Nimeingia kwenye siasa ili niweze kunyanyua vipi? Kuendeleza yani yale ambayo yanatakiwa kuendelezwa katika maeneo ambayo nimeenda kugombania, kwa sababu nimeona kuna mapungufu sehemu fulani, nikasema ngoja nimtie mguu na mimi nikaonyesha mchango wangu. Yes, lakini haikuwa riziki yangu, haikuwa zari langu.
Okay, lakini labda tuje hapa. Tunaona mheshimiwa sasa hivi Rais Mama Samia Suluhu kachagua madiwani, madc na mkuu wa mikoa. Lakini kwako wewe unaonaje hili swala ambalo baadhi ya wasanii pia wamechaguliwa kwenye hiyo swala? Kwako kama msanii pia unalionaje?
Kiukweli mama anatutia hamasa, anaona kabisa kwamba tuna nafasi ya kufanya jambo fulani kwa jamii. Kwa hiyo hii ni nafasi yetu safari hii ya vijana, hii nafasi yetu na tutaitumia vizuri. Wale vijana wote ambao wamechaguliwa, hutuamini, watafanya vitu vizuri kuliko ambao wametangulia.
Kuna baadhi ya watu ambao wanalalamika sana kwa sababu wenyewe walikuwa ni kipaumbele sana kwenye chama. Ni baadhi ya wasanii pia wanalalamika kwa ajili gani wao wenyewe hawajaonekana kama wametengwa fulani. Kwa upande wako na wewe ulijitoa sana katika chama, unaonaje hili swala?
Hatuwezi kuchaguliwa wote. Yaani wote tunachaguliwa vipi? Nafasi zenyewe chache. Sisi tupo wengi. Wache wenzetu wapewe nafasi. Nafasi bado zipo nyingi, maeneo yapo mengi, matukio yapo mengi. Kwa hiyo tutapelekwa tu, yani wewe utapelekwa huku. Tutasubiria tu. Nasikilizia mzee, kama vile unakaa kwenye unasubiria kwenye vyombo vya habari, unasikia jina lako limetajwa, basi tena kuhudumia wananchi.
Vipi na wewe unategemea, yani unasubiria huo uteuzi wote na bado unatamani kuingia katika uongozi?
Nikiteuliwa nitakwenda. Yeah, nikiteuliwa nitakwenda.
Dr. Cheni, wewe ni mwigizaji, hebu tueleze kidogo kuhusu maendeleo ya Bongo Movie kwa sasa.
Bwana, maendeleo yatakuwa ni makubwa sana kwa uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Maendeleo yatakuwa makubwa sana kwa sababu ni mama ambaye anaingia sehemu anafanya kweli, anaingia sehemu anafanya kweli. Kwa hata kwetu mzee, mimi nitakuwa natembea na mabodyguard very soon mzee. Nitavimba.
Siku chache zimepita, kumekuwa na maoni mengi sana kwamba industry ya Bongo Movie sasa hivi imeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Wewe unaonaje Dr. Cheni?
Sio kweli. Sio kweli. Biashara ya Bongo Movie iko vizuri na inaendelea vizuri kwa kweli kabisa. Iliumba kipindi fulani lakini sasa hivi inaendelea vizuri. Kwa hiyo haina shida. Viongozi.
Endelea na interview ndugu yangu. Mheshimiwa DC.
Bwana huyu ni mmoja katika watu ambao Mungu ikimpendeza wakati wote jina lake. Hebu bwana ongea nao bwana.
Bwana, ngoja nikirudi nitaongea nao.
Bwana Mwakifamba. Usiondoke Mwakifamba.
Jamani,
Kwa nini umemwita mheshimiwa DC?
simuona the way anavyoonekana na ndoto hiyo ya kuwa mkuu wa wilaya siku moja. Ni ndoto ambayo mara nyingi amekuwa akinishirikisha kwamba anatamani siku moja awe mkuu wa wilaya.
Okay, kuna kwa wilaya, lakini kuna kipindi aligombea, alikuwa anatamani kuwa mbunge, kawania ubunge pale Ilala.
Ndio aligombea ubunge mwaka 2020. Alikuwa mmoja wapo kati ya wagombea ubunge katika jimbo la Ilala, lakini Ndoto yake kubwa yeye anasema anapenda kuwatumikia Tanzania kupitia nafasi ya mkuu wa wilaya. Yes.
Okay, labda unampa nini, labda ushauri gani, kwa sababu kitu ambacho
Aisimamie ndoto yake na aendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Iko siku Mungu anakupa kile unachoomba, hawezi kukupa kile ambacho hujaomba. Kwa sababu
kwanza umependeza kwanza kwenye hii shughuli ya Dida.
asante sana, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Labda wewe una wazifa gani kwa Dida? Wazifa ule.
Mimi nimekuja hapa kama rafiki wa mume wake Mstahiki Meya Kumbilamoto. Mimi ni katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Katibu mwenezi wa chama mkoa wa Dar es Salaam. Asante. Na yule ni meya wa jiji. Kwa hiyo tuko wote kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mjumbe wa bodi ya KC Land na mimi ni mjumbe wa bodi ya KC Land Development Plan. Kwa hiyo mjumbe wetu wa bodi anaoa kwa sisi, kwa hiyo nimekuja kwa nafasi mbili, kama mjumbe wa bodi wa kampuni ya KC Land Development Plan, lakini nimekuja kama katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam.
Sawa.
Yeah.
Dida atadumu kweli kwa awamu hii kwenye ndoa? Maana inasemekana ndoa ya nne hii.
Kila mtu na mtue na kila shetani na mbuyu wake. Inawezekana mbuyu huu ndio kawa mbuyu ule sahihi kwake na ukajikuta kwamba wakaishi mpaka Mungu kifo kitakapowatenganisha, lakini kikubwa ni kumwombea, tumwombee ili safari yao iwe nzuri, iwe ya heri na baraka. Yes.
Sawa. Lakini mahali ya Dida alitangaza mahali kubwa sana kama milioni 500 hivi. Mheshimiwa kweli wa mheshimiwa aliyemchukua kweli milioni 500 katoa kama mali?
Siwezi kusema zaidi juu ya hilo kwa sababu kwanza sikuwepo, sikuwa natoa mali, lakini wewe unaweza kuiona ni kiwango kikubwa, lakini mtu akipenda yuko tayari chochote kufanya. Kwa hiyo mpaka amechukua maamuzi ya kumuoa huyu ni kwamba amempenda na anamhitaji, na ndio maana nasi tuko hapa kushuhudia hili tukio.
Sawa sawa.
Yes.
Kitu gani Dida akifanya ili ndoa yake idumu awamu hii ya nne hii?
Kwanza kujua nafasi ya mume wake, kuwa mume ni kichwa ndani ya nyumba, na kumheshimu na kumjali na kumpenda na kuwa mtii, kwa sababu Biblia inasema enyi wanawake watiini waume zenu. Mwanamke amepewa jukumu moja tu na Mwenyezi Mungu la kutii, na sisi wanaume tumepewa jukumu la kupenda. Kwa hiyo mmoja akitii na mwingine akipenda, safari itakuwa nzuri. Lakini mmoja akapenda mwingine asitii, au mmoja akatii mwingine asipende, bado kuna changamoto. Kwa hiyo vitu viwili lazima viende sambamba.
Sawa. Tumeona Dida ni mchambaji, Dida ni mchambaji. Sasa kwenye uchambaji hapa alafu yupo na mheshimiwa kule we hapo sasa.
Anachamba akiwa kwenye kazi yake. Kuna maisha ya ofisini na kuna maisha kwenye ndoa. Huwezi kuapply maisha ya kazini ukaleta kwenye ndoa. Ndio maana kule kuna bosi, huku kuna mume. Umeelewa? Kule kuna bosi, huku kuna